E bwana Kelly Mastory aendelea kufanya mambo yake. Unaambiwa ya kwamba Mama Dangote afukuzwa kama mbwa sehemu ambayo aliyoweza kwenda hospitali, jambo ambalo limeweza kuwafanya watu wengi waweze kufunguka vingi na kusema kwamba kuna vingi ambavyo tunatakiwa kuvijua kutoka kwa Bibi Zuchu, kwani hichi ambacho alichoweza kukisema Bibi Zuchu kimeweza kuwagusa watu wengi na kila mtu aliweza kusema ya kwamba kwa hiki kilichoweza kutokea afadhali tu bibie huyu ameamua kuweza kufanya maamuzi, kwa sababu kila mtu alitamani sana uamuzi wa Bibi Zuchu kwa namna moja ama nyingine, ila ndo kama hivyo unaambiwa wamama wale waliweza kubeba kila kitu cha mtoto, lakini Zuchu kaona nyie msinitanie, embu jueni maisha yenu na mniache na mtoto wangu, kwa sababu nyie ndio watu pekee ambao mlikuwa mnatamani sana kuona maisha yangu yakiharibika na kuonekana kama mjinga kwa sababu tu ya mtoto wenu. Hivyo hakuna nafasi katika maisha yangu kuwapa tena. Ni vyema mkaendelea na maisha yenu kwa sababu nyie mlijiona ni bora sana kuliko kitu cha umuhimu katika maisha yenu. Basi mngefocus na Aaliyah na mimi mkaniacha na mtoto wangu, kwa sababu nyie sio watu sahihi katika maisha yangu. Sasa kwa hiki alichoweza kukitenda Bibi Zuchu, watu wengi wameweza kukipenda na wameweza kumpa pongezi nyingi na kumwambia kwamba hawa watu wasiendelee kukuzoea kwa sababu wanajua udhaifu wako uliko, lakini ukiendelea kukaza hivi hivi, tunaamini hakuna kitu ambacho kitakachoharibika, na tunajua ni namna gani ambavyo utakavyoweza kupambana na kuhakikisha unamtengenezea mtoto wako mazingira ambayo yaliyo bora katika maisha yako yote. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona, mambo yanazidi kuwa mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.